Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amedai kuwa amefurahi kumsikia wakili wa serikali anakiri kuwa mwandishi wa habari za uchunguzi Azory Gwanda amefariki. Hayo yameibuka leo tarehe 18 Machi 2020 wakati Zitto akijitetea kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam mbele ya hakimu mkazi Huruma Shaidi. Zitto akihojiwa na wakili wa serikali Nasoro Katuga, wakili wa serikali mwandamizi. Katuga amemhoji Zitto juu ya kauli yake na lengo la kufanya mkutano wa vyombo vya habari. Amedai kuwa lengo ni kuishinikiza serikali na jeshi la polisi kufanya uchunguzi juu ya matukio yaliyotokea Mpeta. Katuga amemuuliza Zitto juu ya njia za kufikia ujumbe kwa serikali, akajibu miongoni mwazo ni kupitia vyombo vya habari. Zitto alipoulizwa kwa namna gani wananchi walihusika kwenye ujumbe huo, ikiwa alilenga serikali na jeshi la polisi liufanyie uchunguzi, amejibu kwa mjibu wa katiba serikali ni ya wananchi, hivyo nao wana wajibu wa kupata taarifa. Wakili wa serikali amemuuliza Zitto kwa nini anashtakiwa kwa kutoa maneno ya uongo, akajibu hakushtakiwa kwa kusema maneno ya uongo isipokuwa ameshtakiwa kwa uchochezi. Ndipo wakili Katuga akamuuliza kwa nini asishtakiwe kwa kueleza habari za kifo cha Ben Saanane au Azory Gwanda. Zitto akajibu, Mheshimiwa Hakimu, nimefurahi kusikia wakili wa serikali amesema kuwa kweli Azory Gwanda amefariki. Na hizo ni miongoni mwa updates kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Emmanuel Chazi, endelea kuwa karibu na Uhondo TV.
Inabidi kuwa nani na wenyewe kidogo. Wewe nayo kwa professional ndani.
Lazima ufanye uchangamshe.
Kesi naomba niseme neno. Nimesema neno zuri kwamba hata wewe una hofu. Wewe lakini ajikuuliza hofu ya nini? Nikamwambia unaweza ukatumbuliwa.
Jamani, mimi naomba niwashukuru, bado tuna kesi zingine mbili Mahakama Kuu. Tuna kesi ile ya mikutano ya chama ile hukumu leo, na tuna kesi ile ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Kwa acha nadhani itakimbia na Bonifasia. Yeah. Mimi nawashukuru sana. Kesho tunaendelea wale ambao mtakuwepo. Yeah. Asanteni sana. Bana, bado kumeenda hospitali? Haya, tunaenda Zanzibar. Yeah.
Jana sisi na jamaa kidogo. Hapo ndio jamaa. Simu yako unaficha sana. Ndio kwa na kabla ya msafara hujaanza.